Alright kabisa mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel ambapo tu ni hapo unapopata kila kitu kinachokuhusu, habari zote zinazokuhusu msikilizaji na vile vile mtazamaji wangu katika hii channel, na kwa mambo yote yanayohusu familia, yanayohusu afya yako, na kwa ujumla chochote kinachokuhusu basi unakipata hapa katika hii YouTube channel. Na leo mtazamaji wangu, nilikuwa naomba tuweze kuangalia jinsi gani ya kuweza kuondoa tumbo ama ukipenda basi wale wenye vitambi hivi. Lakini pia kuna wamama ambao hasa baada ya kujifungua unapata kwamba baada ya kujifungua tu tumbo linabaki kuwa kubwa, so inakuwa ni kero sana. Na kwa kawaida ni kwamba kuna wale ambao wanapendezwa sana na kuwa na tumbo kubwa, yani kitambi, na unapata kwamba kitambi huwa ni mafuta ambayo yame accumulate katika hapa chini ya tumbo. So unapata kwamba wengi hawapendezi na hali kama hii, yani kuwa na mafuta mengi katika mwili hasa tumbo huwa linakera watu wengi, na sana sana wanawake. Inapokuja katika masuala ya kuwa na tumbo, wanawake huwa hawapendi sana. Hakuna mtu ambaye ama hupenda kuwa na shape ambayo ni mbaya, hasa inapokuja katika masuala ya tumbo. So unapata kwamba unajaribu lakini unaona kwamba bado still kuna mahali hauko vile jinsi unavyotaka. So nataka leo tuangalie jinsi ya kuweza kuondoa hili tumbo ama kuweza kuondoa haya mafuta katika matumbo ama katika tumbo. Nazungumzia kuhusu tumbo, the stomach, sawa sawa. Na katika kuondoa haya mafuta ama katika kuondoa hiki kitambi ama kuondoa hili tumbo, mtazamaji, kitu cha kwanza utahitajika kuwa na vitu kama vinne hivi. Utahitajika kuwa na vitu vinne. Kitu cha kwanza unahitajika kuwa na soda ya Coca-Cola. Soda ya Coca-Cola mtazamaji, ambayo haina sugar ndani yake. Wakati unaponunua kile kinywaji, ile Coca-Cola, hakikisha imeandikwa kwamba no sugar, ama kiwango kidogo sana, iwe na kiwango kidogo sana cha sukari, isiwe na kiwango cha juu cha sukari. Alafu kitu kingine unachohitaji mtazamaji, unahitaji limau. Limau moja tu linatosha. Alafu utahitaji ndimu, ndimu moja tu pia linatosha. Alafu pia utahitaji kuwa na tangawizi. Vitu vinne: Coca-Cola, limau, ndimu na tangawizi. Kitu cha kwanza tunaenda kufanya ama kutengeneza mchanganyiko fulani ambao huu mchanganyiko tutautumia. Utakuwa unautumia wewe hasa ambao umeathirika na tumbo ama kuwa na tumbo kubwa, kuwa na kitambi hasa. We ni mama, we ni msichana, uko na tumbo ambalo hakika huwa linakukera kila wakati, yani hupendi kuwa na muonekano kama ule. Kwa hivyo hizi ni njia ambazo nakupatia mtazamaji, ili kwamba uweze kusaidika, uweze kuwa na muonekano mzuri, muonekano mzuri sana. Unaona? So tunaenda kufanya tunakwenda kutengeneza mchanganyiko fulani, mixer fulani. Kitu cha kwanza ni kwamba utachambua ile tangawizi yako vizuri tu. Tangawizi yako uweze kuchambua vizuri, alafu kisha baadaye ukishamaliza kuichambua unaisagasaga na kuwa into small pieces, katika piece kidogo tu, then unaweka pembeni. Alafu unakata limau lako, unakata ndimu yako, unaweka kando. Sasa tunaenda kutengeneza huu mchanganyiko kwanza. Kitu cha kwanza ni kwamba unachukua ile tangawizi ambayo umeweza kuitengeneza, unaweka katika glasi moja safi, unaweka pale ndani kama kiasi cha kijiko kimoja tu ile tangawizi ambayo umeitengeneza. Na hapa tunataka ile tangawizi ambayo ni mbichi, si ile ambayo imesiagwa ama ile ambayo imekaushwa, hapana. Tunataka ile mbichi. So unabonda ile tangawizi inakuwa into small pieces, alafu then unaweka kwa glasi moja ambayo ni safi. Alafu kisha baadaye sasa unachukua ile Coca-Cola sasa. Hakikisha ile Coca-Cola unamimina tu kiasi cha kama robo tu, robo hivi glass, unaweka pale ndani. Alafu unachukua kijiko kimoja sasa, unakamua sasa ile limao, kijiko kimoja tu cha limao unaingiza katika ule mchanganyiko kwa ile glass. Alafu unachukua sasa mchanganyiko mwingine ambao ni hii ndimu sasa, unaikamua tu kiasi cha kama kijiko kimoja tu, alafu unaweka pale ndani sasa katika ule mchanganyiko. Ushamaliza kuchanganya vitu vyote vinne, tangawizi, limau pamoja na ndimu na Coca-Cola. Unakoroga, unakoroga.
Unakoroga mpaka unahakikisha kwamba ule mchanganyiko umeshikana vizuri. Nakumbuka tumetengeneza hii tangawizi, na kumbuka haizi kasagika ikawa 100% kwamba iko fine ama iko into small pieces kama vile glucose, no. So inabidi kwamba hii mchanganyiko sasa uweze kuuchuja vile. Uweze kuchuja. Sasa unachukua sasa kichujio ama kichungi. Unachukua glasi nyingine kando, unamimina sasa ule mchanganyiko ambao umeukoroga, ambao ni mchanganyiko wa Coca-Cola. Nimesema kwamba Coca-Cola tunaweka robo glass, alafu ndani yake sasa katika ule mchanganyiko wa Coca-Cola ndani kuna limao, kuna ndimu na vile vile kuna tangawizi. So unamimina katika glasi nyingine kando tofauti, alafu unahakikisha kwamba ile mchanganyiko iko clear, haina vitembetembe ambavyo vimebaki pale. Unahakikisha kwamba inakuwa clear kwamba unaweza ukakunywa. So hii mchanganyiko ambao tumeweza kutengeneza mtazamaji, ndio utakuwa unatumia kila siku. Kama wewe unapitia hali kama hii ambao ni ya tumbo kubwa, bwana, kitambi ambacho hakikupendezi, hautaki kuwa na kitambi, ama pengine ulizaa, hasa kwa wasichana ama kwa dada, umezaa so unajihisi kwamba shape imeharibika kwa sababu after kuzaa tumbo limekuwa kubwa, umejaribu kulifunga na leso lakini halirudi. Kwa hivyo hakikisha huu mchanganyiko unaotumia kila jioni, wakati ushamaliza kula chakula cha jioni pale, unatumia huu mchanganyiko, unakunywa tu glasi moja hivi unakunywa kila siku daily. Alafu baada ya kunywa ule mchanganyiko, hakikisha uwe ni mtu wa kufanya mazoezi, yeah? Kama ni kukimbia unakimbia. Kama kuna mahali ambapo unaona kwamba kabisa hapa ni mahali ambapo unaweza ukatembea, hakikisha unatembea. Unajua tena mazoezi pia ufanye ule mwili kuwa una relax, yeah? Damu inapita vizuri, unakuwa relax. Kwa hivyo hakikisha mtazamaji unafanya mazoezi pia katika hili. After kunywa mchanganyiko pia unafanya mazoezi. Tumetumia hivi viungo hasa limau na ndimu. Kwanza kabisa lemon ama ukipenda basi limau liko na uwezo mkubwa kabisa, linafanya kazi kubwa mtazamaji katika ile tunasema kwamba detoxification ama ile kuondoa zile sumu katika mwili. Unaona tena. So katika hizi sumu zinazoondolewa pia inasaidia hasa katika kuyeyusha zile sumu. Lakini pia hii lemon ina virutubisho fulani ambavyo pia vinasaidia katika kuyeyusha mafuta hasa katika tumbo. Unaona tena. Kwa hivyo ukitumia hivi vyote hasa tangawizi pia na ambayo iko pia kuna hivi virutubisho, inakusaidia sana kuweza kupunguza tumbo lako. Unakuwa na tumbo ambalo liko safi kama langu tu, ambalo langu si kubwa wala si dogo, yani liko size ambayo mimi nafurahia. Kwa hivyo mtazamaji, ndio hivyo kwa leo, hapo ndio tunafika mwisho katika hii video yetu. So tulikuwa tunatengeneza mchanganyiko ambao tunaenda kuutumia katika kuondoa muonekano wa tumbo kubwa ama kuondoa mafuta ambayo yamejaa katika tumbo, yani kuondoa ile tumbo, at least tumbo lirudi katika hali iliyo sawa mtazamaji. Kwa hivyo hii hapo ndio basi tunafika mwisho katika hii video, lakini nakuomba mtazamaji, kama wewe ndio mpya katika hii channel, hakikisha una subscribe, ili kwamba nikiupload video mpya bwana iwe rahisi kuweza kupata sasa kile ambacho nimeweza kuupload. Lakini pia bonyeza hiyo alama ya kengele pale ili kwamba kukitokea video mpya basi utakuwa unapata kakengele fulani hivi ka notification kwa simu yako kwamba nimeupload video mpya, na utakuwa kwanza kabisa kuweza kuifuatilia ama kuweza kuiwatch ama kuweza kuiangalia. So ni hapo mtazamaji wangu. So tukutane katika video nyingine inayofuata. Jina langu mimi ni Jackson Kilonzo.